Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba Sport Club ambao wamejitokeza leo kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Azam mchezo wa kwanza aliwafunga. Leo mnaingia na strategy gani kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama tatu muhimu ikizingatia mchezo wa nyuma haukuwa na matokeo mazuri?
Leo sisi tunachokitaka kama mashabiki, sisi tunataka silaha zetu zote tumpe yeye, tumpakulie yeye, kwa sababu tumeumia sana. Tumeumia kwa sababu kipigo tulichokipata si kidogo, kipigo cha kiutuzima, na ni vita kubwa tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kama sisi mashabiki tumekuja hapa kumwomba Mwenyezi Mungu tuweze kushinda katika siku hii ya leo hapa, Azam afe kwa vyovyote vile tuweze kumchapa.
Pengine kumekuwa na sintofahamu kidogo, watu walikuwa wanadhania mechi ya leo mashabiki hamtakuja kabisa, lakini nyinyi mmetoka nyumbani mmekuja. Nini hasa unakiona special ambacho mmekusukuma sema ngoja niende leo, japokuwa mechi ya nyuma haikuwa na matokeo mazuri kwetu?
Sisi tumekuja kwa sababu sisi ni mashabiki. Sisi mashabiki na tunaisapoti timu yetu. Sisi tupo pamoja na klabu yetu, hatuwezi kuikataa. Sisi lazima popote takapokuwepo na sisi tupo. Sawa?
Wale wanasema sijui kocha aondoke, ameishindwa timu, wewe unawatafsiri kwa namna gani? Kwa sababu wewe pia ni shabiki.
Mimi ni shabiki, lakini pia ushabiki wangu nasema kocha atakapokuwa anafanya vizuri, atakayesema kwamba aondoke huyo hana akili. Lakini kama kocha hajiamini utendaji wake wa kazi, basi kila mtu ataongea. Sawa? Hata mimi kama ikiwa amefanya vibaya lazima niongee, Robertinho amefanya vibaya. Sawa? Kwa hiyo ipo hivyo.
Kwenye mchezo wa kwanza na Azam FC, tuzungumzie sasa mchezo wa Azam FC wa kwanza. Mnadhani nini hasa kilikuwa mapungufu kwenye kikosi chenu mpaka mkafunga goli 1-0?
Ilikuwa ni mapungufu ambayo ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ilikuwa hawapo, umeona. Kwa hiyo ni upungufu. Ila leo nadhani tutamkabili. Yaani leo tutamkalia kitako vyovyote vile.
Goli ngapi leo?
Yaani leo kwa vyote tutaweza kumpiga goli hata 5.
Okay, shukrani. Ngoja tuzungumze na jamaa mwingine hapa.
Asante.
Bana, umetoka nyumbani ukasema acha nikaangalie mechi ya mnyama dhidi ya Azam FC. Mechi ya nyuma haikuwa na matokeo mazuri kabisa. Wewe kama shabiki, nini matarajio yako kwenye mchezo huu wa leo ukizingatia huu pia unakuandaa kwa ajili ya mchezo mwingine wa kimataifa?
Mimi naamini kwamba naiamini timu yangu na naamini pia utakuwa ni mchezo mgumu wenye ushindani, na pia tunawaheshimu Azam, lakini tunaamini kwamba katika mchezo wa leo tutachukua pointi 3, tutawafunga.
Hivi unadhani ni sahihi ukiona mtu anasema kwamba Simba mbovu, Simba mbovu, mtu wa namna hii unadhani yuko sahihi?
Atakuwa na ya kwake. Kwa sababu gani? Uweze kusema timu ambayo imeweza kukusanya zaidi ya pointi 53 ni wabovu, na timu ambayo imeweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa ni timu ambayo ni mbovu. Hapana, hao watakuwa ni mashabiki maandazi na watakuwa ni watu ambao hawajui mpira.
Kwa mechi ya kwanza ulivyoitazama dhidi ya Azam FC ambao mlipoteza goli 1-0, unadhani shida ilikuwa wapi hasa kwenye kikosi chenu?
Naamini mpira una matokeo, kufungwa ni sehemu mojawapo, hakuna timu isiyofungwa duniani. Mnaweza mkawa bora na pia mkafungwa. Kwa hiyo naamini wakati ule wachezaji wetu na benchi la ufundi walikuwa bora, lakini Azam walituzidi na ikawa bahati yao wakatufunga.
Baada ya mchezo dhidi ya Raja Casablanca, mjadala ulikuwa ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuwa Ismail Sawadogo jezi ya Simba ni kubwa kwake. Kwa hiyo unavyomtazama, ni kweli Sawadogo jezi ya Simba ni kubwa kwake?
Unajua mpaka amesajiliwa ni benchi la ufundi walikaa na technical bench na waamini Simba wana technical bench nzuri na maskauti wazuri ambao waliweza kumuona kwamba ni mchezaji ambaye anafaa kuja kuchezea klabu ya Simba. Naamini ni mchezaji mzuri kwa sababu wako wachezaji ambao walikuja wakawa na viwango vidogo, lakini mwisho wa siku walivyoendelea kukaa katika mfumo, naamini walikuja kuwa ni wachezaji ambao walikuja kuuzwa kwa hela kubwa. Kwa sababu naweza nikakupata mfano wa Miquissone. Wakati anakuja kupata nafasi sana, lakini mwisho wa siku alikuja kuwa ni mchezaji tishio ndani ya Simba, na pia alikuja kuwa pia ni mchezaji ambaye aliuzwa gharama kubwa kuliko mchezaji yoyote katika Tanzania hii ligi kuu bara. Ndio.
Bwana, shukrani sana. Niko na mama hapa. Mama, Habari yako?
Nzuri.
Bana, umetoka nyumbani kuja kutazama mechi ya mnyama dhidi ya Azam FC. Vipi, umejiandaje kwa matokeo ya leo?
Yaani nimejiandaa kwa matokeo ya leo kumpiga mpinzani wangu, japo tuliteleza, lakini sasa hivi yani tumejipanga.
Mechi ya kwanza ile ya juzi hapa dhidi ya Raja Casablanca, kina mama mliongea mkalalamika, bana haiwezekani kocha aondoke. Vipi? Shida iko wapi kwani nadhani?
Yaani ile shida kusema kweli mimi kwa mimi hapa, yani ngopo naomba Mgunda aendelee na ligi iishe.
Kwa nini Robertinho si ndo kaleta?
Kwa sababu gani? Mgunda ndo anaiweza hii timu. Yani Mgunda ndo anaiweza hii timu. Yani ingepo kama yani kwa mimi yani kama ndo nipo juu kiongozi, ningesema bwana Mgunda aendelee kwanza na hii ligi ishe. Unaona, unajua watu wengi hata Yanga wanakwambia ni bwana bora abaki, bora Mgunda aondoke aje huyo mzungu. Lakini akiwepo Mgunda sisi hatutashinda. Yani wanaweka mia kwa mia sisi hawashindi.
Kwani unadhani shida ya mzungu iko wapi ya Robertinho?
Bado hii hajaifanya nini? Hajaizoea. Unaona, timu ya huko na Tanzania tofauti. Ujue kikosi ni kikubwa. Unaona, hata mwenyewe unakumbuka hii mechi tuliocheza na Singida. Alifurahi ile amemove. Unaona, lakini akiona yani mechi imepoteza, yani anakopo hata mwenyewe pia anaumia.
Sema mmekuwa mkiwatupia lawama baadhi ya wachezaji, mnamsonta Rafael John Bocco captain, mnamsonta Sawadogo.
Kwa sababu gani huwezi kumweka John Bocco mwanzo mwisho dakika 90? Unaona, huwezi kumweka dakika 90.
Lakini si ndio striker ambaye amecheza muda mrefu.
Yani huwezi kumweka ule dakika 90 zote amalize.
Kwa hiyo unataka sasa hivi unataka kuniambia Bocco?
Inakuwa yani yule kama akianza, unaona, kipindi cha pili abadilishwe.
Okay, mechi ya leo Azam FC umejiandaa kwa matokeo ya namna gani?
Yani kwa mechi ya leo, kwa sababu tumeteleza kipindi cha kwanza, tumeteleza. Sasa hivi yani tumejipanga, tunaumiza.
Hebu niambie kuanzia Jumapili, Jumatatu mtaani palikuwaje? Ulikuwa unaishije kwanza?
Yani nikopo siishi, nikopo nimelala.
Wewe
Yani nilikopo ndani, yani ndio kwanza nimetoka jana.
jezi ilikuwa nzito.
Yani jezi ilikuwa mzito, lakini mimi ni mpenzi wa Simba. Yani mimi wiki nzima yote navaa jezi.
Ah, uogopi wala nini?
Ala siogope, wananizomea, wanavuta jezi. Nikamwambia vinyinyi, yani utani, yani ongea, puliza, ufanyeje, lakini usinishike mwili wangu. Ehe, utani kutaniana tutataniana, lakini sio univute nywele zangu, uvute jezi, haikuhusu.
Unaiona nafasi ya mnyama kwenda hatua ya robo finali au nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa?
Yani tunafika.
Hamjakata tamaa bado.
Hatujakata tamaa.
Vipi ubingwa?
Yani bado tuna mechi.
Ubingwa wa ligi kuu?
Ubingwa wa ligi kuu tunaingia robo finali.
Ligi kuu hapa vipi? Mnachukua tena msimu huu?
Hapa tunachukua.
Ah, uhakika.
Yani tuna uhakika tunachukua.
Bwana, shukrani mama.
Aya, asante.
Bwana, niko na jamaa yangu mwingine hapa. Na yeye ni mmoja wa watu ambao wamejitokeza kuja kutazama mechi ya mnyama. Habari yako mzee wangu?
Salama salama, kwema, shwari kabisa.
Shwari. Bana, mechi iliyoisha mkuwa vizuri, mlalamika sana. Mechi ya leo umejiandaaje kwanza?
Mechi iliyoisha ipi? Labda zidi ya Raja Casablanca, mimi sina cha kuilaumu timu yangu kwa sababu tulishazidiwa kila kitu.
Raja Casablanca.
Kwa yale matokeo tuliyopata nadhani yametudhihirisha kwamba sisi tuna kikosi sio bora. Yaani wenzetu wana kikosi bora, sisi kikosi chetu cha kawaida. Kwa sitaki kuijaji sana mechi iliyopita, labda leo tuongelee kuhusiana na mechi ya leo dhidi ya Azam.
Mechi ya kwanza Azam FC alikufunga goli 1-0 kwenye huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani kwa ulivyoitazama ile mechi, shida ilikuwa wapi hasa mpaka mkapoteza?
Kwenye mechi ya kwanza tuliyofungwa goli 1 dhidi ya Azam, nadhani shida ilikuwa katikati kwenye viungo na hususan na beki namba 2 kule. Kwa nadhani leo tunamaliza kila kitu. Yaani wachezaji wote unaojua wa Simba hatari, wale machachari hatari, sijui wote leo wapo. Kwa Azam leo waje tu, leo ni siku yao ya kupakwa majivu. Kwa na tunawakaribisha waje kwa wingi. Leo tumewaandalia majivu, yani leo ndio siku yao au siku yao maalum ya kupakwa majivu. Kwa tunawakaribisha na
Ukisema kupako majivu maana yake nini sasa? Kuna kitu gani kitaendelea huko mbele?
yaani nikisema kupaka majivu maana yake yani namaanisha kwamba yani leo atapigwa magoli kama mvua yani. Yani kuna magoli kama mvua, yani magoli yanateleza kama mvua yani.
Wanasema sasa kocha aondoke. Nimezungumza na mama, umemsikiliza hapa, anakuambia Robertinho sijui afaya amwachie Mgunda. Yuko sahihi unadhani?
Hapana, kwenye masuala la kocha, kocha hana ubaya kwa sababu hiyo mechi tuliyofungwa hajacheza kocha. Kocha akapanga kikosi kizuri, tusema wachezaji wenyewe ndani wamefeli. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu kocha wala siwezi nikawalaumu tena na wachezaji kwa sababu ile mechi sisi tulizidiwa kila, yani kwa 100% kila sehemu tulikuwa tumeshikwa. Kwa hiyo ndio maana tukakutana na matokeo mabovu. Ila kwa leo na 100% leo Azam tunampaka majivu. Yani akija kimbelembele tutampokea, akija kinyuma nyuma tutampokea. Kivyo vyote vile atakavyokuja atapokelewa na Simba.
Sema sasa hivi mjadala umekuwa mkubwa sana kuhusiana swala kinyuma nyuma hapo aliongelea.
Vipi?
Kwani wewe umemaanisha nini? Mimi nimemaanisha kikawaida.
Wamesema bana sasa Simba sasa hivi hawana timu wala ndani li. Wao wanawajibuje watu kama hao? Upande wa pili wanawatania sana.
Wanasemaje upande wa
Hilo swala la si basi kurudi sio kinyuma nyuma wanahusiana na imani za kishirikina.
Hapana, hakuna cha imani za kishirikina, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo wana Simba waje tu leo waangalie mpira. Labda mimi nisiongee maneno mengi sana, ila kiufupi leo ni siku ya kupakwa majivu Azam, hivyo tu mwandishi wa habari.
Naomba nimalizie na hila hapa. Kumekuwa na malalamiko baada ya mechi hasa dhidi ya Raja Casablanca, wakisema Sawadogo jezi ya Simba ni kubwa kwake, aondoke, sijui nini. Kwa wewe unavyomtazama Ismail Sawadogo, unadhani kweli jezi ya Simba ni kubwa kwake?
Hapana, Ismail Sawadogo mimi naona tumpe muda tu, ila ni mchezaji mzuri, na hata wewe mwenyewe unavyo mchezaji yote ukitaka kumjua kwamba huyu ni mchezaji, angalia tu hata mpira anavyogusa, anatani, anafanyaje. Kwa hiyo naomba wana Simba au mashabiki wa Simba tutulie, tumpe muda kidogo Sawadogo tumtizame. Kweli hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu hapa duniani. Kwa hiyo kuna kukosa, kosa moja sio kosa, kirudia tena ni kosa, ila nadhani leo kama atapata nafasi ya kuanza basi anaweza akatuthibitishia mashabiki wa Simba au na wana Simba kwamba yeye ni mtu wa design gani.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Zangu.